Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Sawa. Habari mtazamaji wa Mbengo TV, tuko msibani kwa marehemu Mzee Mjegeje na tupo na watu ambao walipata nafasi ya kuishi naye kipindi cha uzima mpaka umauti unamkuta. Tupo na dada yetu kipenzi, lakini pia tuko na moja kati ya watu ambao walikuwa wanamsupport kwenye kazi zake, na kwa namna moja au nyingine tunaweza tukasema ni familia yake ambayo walikuwa naye tangu enzi za uhai mpaka umauti unamkuta. Yeye ndiye mtu ambaye alishika kijiti cha kumsimamia mpaka umauti umemkuta na rasmi kuletwa huku nyumbani kwao Keko. Huyu tunaweza tukasema ni meneja ambaye yeye ndo alikuwa akimsimamia kazi zake. Mimi naitwa Laina, hii ni Mbengo TV, kaa nami. Habari yako?
Poa za kwako.
Safi, poleni na msiba.
Tunamshukuru Mungu.
Sawa, unaweza ukajitambulisha ili mtazamaji akufahamu unaitwa nani?
Aunty Lulu.
Okay, Aunty Lulu, unafahamiana vipi na marehemu?
Marehemu mimi nilikuwa namfahamu kama comedian, pili nikaja kumfahamu kama msanii wa kakangu hapa kwa sababu mimi ni kakangu, sawa? Kwa hiyo nilimjua kama msanii wa kakangu na nilikuwa namuona kama msanii zamani kwenye media, baadaye nikawa namuona pale nyumbani kwa mama kwa ajili ya kaka. Kwa hiyo kwa sababu amekaa na kaka tokea kipindi cha uzima mpaka anaumwa, huyu ndo anayekaa naye, huyu ndo anayejua anamjegeja anakula nini, anaumwa nini, anatakiwa apate dawa gani, apate matibabu kiasi gani, hata kwenye kupambana kuchangisha, huyu ndo aliokuwa anachangisha, yani yeye ndo alikuwa amesimama kwa ujumla. Kwa hiyo mimi nilikuwa namuona Mjegeje pale nyumbani kwa ajili ya bro.
Okay, kwa maana hiyo umemfahamu kupitia kaka yako. Okay, ilikuwaje? Ulipokea vipi taarifa ya msiba? Lakini pia unaweza ukatuhadithia kidogo alipitiwa na nini mpaka umauti unamkuta?
Mimi nilikuwa najua anaumwa lakini nilikuwa sijui anaumwa nini kwa sababu mwenyewe mambo yangu yanakuwa busy busy, naondoka nyumbani asubuhi narudi usiku. Nilikuwa sijui anaumwa nini lakini nilikuwa naona kakangu anavyochangisha, anavyotafuta watu, anavyoposti posti. Kwa hiyo nilikuwa najua anaumwa, afu huwezi kuanza kumuuliza mtu anaumwa nini, umeelewa? Bora kama una cha kumsupport mtu kitu muombe tu dua, umpe pole, umwangalie kuliko kusema anaumwa nini kama unaweza kumsupport hivi. Lakini leo mimi jana usiku nimelala, asubuhi nakutana na simu kwamba kafariki, afu nyumbani kwangu mimi na kwa huyu kaka nyumba moja tunapishana. Kwa maana huyu ni mtoto wa mwenye nyumba yangu mimi. Tunapishana. Kwa hiyo nilipopata hizo taarifa asubuhi saa 1 nikaamka nikaenda kwa kakangu nakuta kakangu kweli analia. Kaka nini, ndo pale ananiambia mzee wetu amefariki. Sikuwa hata naja tena kumuuliza kwa anaumwa nini. Hatua inayofuata twendeni hospitali. Kwa hiyo tumeenda zetu pale hospitali kuchukua mwili na kufanya vitu vingine. Tuangalie ratiba ya mazishi, ndio maana tukatangaza hadi mazishi yatapatikana Sinza kabla ndugu hajajitokeza. Baadaye ndio ndugu akajitokeza akataka mwili wao, tukaona isiwe kesi, tuwape mwili wao tuondoke, tukasupport kwa tukamfukie ndugu yetu, turudi kupambana. Kwa hiyo kuhusu kuumwa na vitu vingine vyote, alikuwa anaumwa nini, kakangu anaweza kaelezea. Labda mimi ambacho naweza nikaongea, ambacho nitaongea kwa kila media ni kwamba tu watu wajifunze kumsupport mtu akiwa anaumwa. Kuna wale maambassador hata mwenyewe anafanyaga matangazo ni makampuni tofauti. Mnavyotutumia, mnavyotuona tunafaa, tuna kitu, na mtu akiwa na hali dhaifu, ana matatizo, wajifunze kumsupport kwa sababu ukiangalia watu lipagi kitu cha maana, ni kupozana tu, lakini unakuja mtu anaumwa kaachwa. Wasanii wengine ambao mimi naweza nikamtaji kama Kaka Konde. Konde ni kioo cha jamii, ni msanii mkubwa, lakini kaombwa msaada sana, ametafuta WhatsApp, bosi jembe ni jembe, ametafuta WhatsApp. Au wanapenda wawe anamsaidia yule mtu ambaye ana jina kwamba waonekane kwenye media wamemsaidia mtu. Lakini wao wametafutwa, wameombwa msaada kama kakangu Konde, katafutwa sana, kaombwa, anasoma message ajibu, anapigiwa simu hapokei, anatiki, anafanya nini? Yeye ni msanii kioo cha jamii, afu ana hela. Kama anaweza kuonga watu clown, anashindwa kutoa hata 100,000 hii hapa. Au basi poleni hata 50,000, 20,000 inathaminika. Lakini hakufanya chochote kile, afu kesho na kesho kutwa wanategemea support kutoka kwetu. Umeelewa? Kesho na kesho kutwa wanataka support kwa hawa sisi hapa wenyewe. Wanataka support kwa watu, mbona kwa matatizo mwa support? Hicho nataka hicho ni kwa ajili ya wasanii na wafanyabiashara, ndio ambacho nimeweza kuongea. Na cha mwisho kuhusu ndugu, ambacho mimi nikiongea hapa nitamalizana na wewe, ni kuhusu ndugu. Ndugu aina yoyote wajifunze kumthamini mtu akiwa yuko hai. Aunty Lulu na madhaifu yangu. Lakini mmesikia Aunty Lulu anaumwa, jitoeni. Sio siku mkasikia Aunty Lulu kaniuguza huyu, kesho mkasikia Aunty Lulu amefariki, mkaja pale mkataka kuchukua mwili mkasema mtamlipa. Hamna mtu cha kumlipa mtu. Maana kama alivyokuja ndugu huyo tutamlipa? Hamna hizo. Kwa hiyo tujifunze kuanzia ndugu, wasanii nini, tuthamini mtu akiwa ana tatizo kuliko akiwa hai.
Okay, tumemsikia brother pale, tumezungumza naye vitu vingi sana. Labda kwenye kipindi cha uuguaji wake Mzee Mjegeje, nyinyi kama familia ama watu wa karibu mlikuwa mna play vipi jinsi ya kumweka sawa na nini?
Mimi kwa nisijisifie, mimi binafsi mwenzako ni kogolesi. Naweza nikawa nipo hata ndani kwangu mtu asijue, kwa sababu mimi ndani kwangu nishajifungia geti, mimi anajua nipo wala harufu ya nzi. Kwa hiyo mimi nikiona tu umeposti kuna hichi na hichi, mimi natuma tu chochote. Ni nyumba ya pili yake, lakini kwenda sometimes naenda pale nagonga, mama vipi, anaendeleaje? Anaendelea vizuri, naondoka. Ngombe najulia hali, la sikufanya party kubwa, sikumvalisha nini, kumuogesha. Lakini kwa nafasi yangu ambayo nilikuwa nabarikiwa kufanya, nilikuwa nafanya. Kama natoa chochote, kama nenda namwangalia, nafanya nini. Ndio maana hata leo umeona leo nataka kashuti tangazo sehemu na masharafu, nimelistisha kwa ajili ya huku na ni hela ndefu. Nikaona mama asubuhi tumepata taarifa, nikaona ni tangazo lina umuhimu gani kuliko nini? Kuliko msiba, afu msiba mwenye nyumba yangu, afu mwenye nyumba yangu mimi naweza nikamwambia mama leo sina hela, nikakata miezi miwili bure, afu kodi naolipa sio ya kitoto, lakini ananiachia hata miezi miwili nini? Bure. Kwa hiyo nikaona utu ndo kila kitu kuliko kitu. Kwa hiyo nikaona nisitishe nije huku.
Lulu, nakumbuka wakati tunazungumza waliniambia kuwa familia walitaka kumlipa yule kakaako ambaye ni Thabiti, naweza nikasema, ambaye ndo aliyekuwa akimuuguza marehemu. Labda unaweza kutudadavulia kidogo nini ambacho hasa walichokuwa wanataka kumlipa?
Yaani wale pale sijui ni ghadhabu, kwa sababu sisi tumefika hospitali, nikamwambia ndugu yangu tunadaiwa shilingi ngapi Thabiti, akaniambia tunadaiwa hapa ni kama 500,000. Mimi nikaangalia kwenye pochi yangu nikakuta na 190,000. Nikamwambia mimi na 190,000 tunafanyaje tuchangishe? Nikamwambia basi kuna media ilikuwa imefika pale. Fanya interview na hii media, sema kwamba tunadaiwa kiasi fulani, Watanzania ni watu waelewa, watafanya nini? Watatusupport, watatulipia. Baada hapo tunajadiliana, mimi nimeshika ile bili mkononi, nikana hadi nimesnap na mu video. Nimesnap hii bili ili niweze kuipost na nilipost tayari. Nimesnap na shangaa inatokea pale kitoyo kisha bebea maiti nyuma, mtu anaruka anashuka. Mimi chukua maiti yetu. Bro, maiti gani? Mtu fulani. Tukamwambia a, sisi ndo tumemuuguza. Na marehemu alisema kwamba hataki kuzikwa kwao. Bagamoyo ndo hataki hata kwenda. Alisema tukimpeleka Bagamoyo hatoenda, hatokubali. Na mimi asubuhi nikamwambia ndugu yangu asubuhi saa 1 nikamwambia Thabiti, sikiliza. Marehemu alikwambia ukimpeleka Bagamoyo atafanya nini? Hatotaka, atagoma. Unajua maana ya kugoma? Mtavunjika miguu, mtapata ajali, mtapata mazongo tele huko njiani. Gari itawazimikia, mimi sitoenda kama ni Bagamoyo. Mimi nitachangishani cha kwangu huyo. Sisi tunanyika sipo. Akasema kweli ndugu yangu naye aligoma. Ndo anakuja wale pale anasema oh, sisi ndugu zake. Akamwambia ndugu zake wapi mimi sikujui. Kaanza sasa zile zogo. Zile zogo kwa sababu yule amefika kwa ubaya, ikabidi tumalizane kwa ubaya. Ndio maana tukamchenjia sasa. Hamna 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 kuchukua, hamna kuchukua, hamna kuchukua. Mara mpaka watu wanatishiana hata kufanya kitu kibaya, hamna cha kunifanya hivyo yani. Mwisho wa siku baba mochwari, kiongozi wa mochwari akasema basi stoi maiti pande zote, stoi huku, stoi huku, mseme kategwana miguu huko, ikalote mpaka Muiali. Bahati nzuri mama yetu huyo mjumbe ambaye ndio mwenye mpango ana busara alafu ni mjumbe. Na tukiangalia ishakuwaga mwanasheria. Akaja ndo akasema watoto wangu achieni huyu mtu ametoka kwenye tumbo la watu wengine, achieni msije mkapata matatizo. Ndo tukasema sawa, tukabidi tufanye nini? Tukubali, tulegeze, tuachie. Lakini tulichoweza kumwambia kaka, tukamwita pembeni tukamwambia siku nyingine jifunze nini? Ustaarabu. Umefika sehemu jamani, poleni. Usijifanye ndio umeguswa wakati kwenye kuumwa kuguswa. Fika pale jamani, samani 1 2 3, tunaomba tunafanyaje? Tukwambie bro alisema hivi, hapana hivi, basi sawa. Tuende tukazike Sinza au hapana, tuende tukazike huku, lakini umetupa pole. Lakini alitoa kauli vile sasa tumetibia, akasema naweza kuwalipa gharama zenu shilingi ngapi? Shilingi ngapi wichi? Unaambiwa milioni 30 nimetoa Pampers. Utalipa? Kati hata usafiri tu kukodia huku kutuleta huku umekuwa shida, utalipa? Kwa hiyo mwisho wa siku tukabidi tukunjue hivyo hivyo kwa. Twendeni, ndo kama mnavyoona hapa tupo tunasubiria kumstiri ndugu yetu.
Na wao familia walipataje taarifa ya msiba wa ndugu yao?
Walipata kuna jamaa mmoja ambaye anaitwa Shahidi ambaye kwa anamtaja hapo. Huyo Shahidi marehemu ndo alimwambiaga huyu hapa kwamba mimi ndugu yangu anayeshirikiana na mimi kwa vitu vingi anayenisaidia ni Shahidi. Kwa hiyo nikifa mimi shirikiana na Shahidi kunizika Sinza. Kwa hiyo akapigiwa Shahidi na marehemu akaambiwa mimi nikifa shirikiana na huyu meneja wangu kunizika Sinza. Kwa hiyo Shahidi yeye mwenyewe ndo akaona kajiongeze kawataarifu na hao ndugu, lakini akawaambia marehemu alisema azikwe wapi. Wao wakasema haiwezekani tumzike sisi. Kwa hiyo nahisi huyo Shahidi ndo aliwaletea taarifa wao.
Enzi za uhai wake alikuwa ni mtu wa namna gani pengine kwenu nyinyi kama familia?
Mimi nilikuwa namuona ni mzee ambaye anapenda utani, makuzi, umeelewa? Ni mtu ambaye mcheshi akikaa tu hivi, mwanangu sio nini? Alafu mimi ni mtu ambaye kwenye maisha yangu hata kila mwanya kila black ananijua. Mimi kwenye maisha ya kawaida sipendi kuzana na mtu tukataniana sana kwa sababu mimi na maindigi utani, ni mtu mwepesi kumind. Kwa hiyo yule mzee hata mimi nilikuwa sijazoea kumtania sana kwa sababu kwanza namuona ni babu yangu. Sawa. Kwa hiyo sijazoea kumtania sana, ni ile baba shikamoo, mzegeje au za kichwa, mwanangu, niongee buku, hivyo imeisha.
Kwa hiyo ni mzee ambaye yupo mcheshi mtaani, ndio maana watu wengi walikuwa wanamtumia hata kwenye matangazo yao. Ni mtu ambaye alikuwa yuko poa, yani sio mtu wa kugombana na watu. Kama kasoro zingine watu wanazijua ni za binadamu.
Sawa, neno moja kwa wanafamilia.
Neno moja kwa wanafamilia, sio kwa huyu tu Mjegeje, anaweza akatokea ndugu yao mwingine, huwa ajifunze tu kuishi na mtu vizuri, kumpenda ndugu yenu, hata sio hao tu, familia nyingi Tanzania. Ndugu yani asilimia kubwa ya binadamu, ndugu akiwepo na matatizo huwa tusupportani. Mimi hapa nishailazwa, ninaumwa mrija wa kizazi. Nimeanza kuumwa ghafla, nipo location, nimeenda unaumwa sasa kunyanyuka naona kifo hichi hapa. Mimi simu ya kwanza nampigia baba yangu. Baba yangu aliniambia, "Kwa mimi nikusaidiaje?" Akakata simu. Mfano mtu ukifa pale ndo anakuja, mwanangu huyu ananunua na jeneza zuri, umeelewa? Mimi mtoto wangu wa kumzaa alifariki kwa kukosa 50,000. Leo ndo naiongea kitu hajajuaga mtu. Nimeongea kwa sababu inahusiana na msiba. Nimezaa mdogo mdogo nasoma nini, baba yangu akikunja amekunja, kwa nini umezalia nyumbani? Mtoto anaumwa, daktari anahitajika dawa 50,000, baba sitoi, kwa nini na nini na nini? Mimi niko hospitali nimelazwa, mamangu ameniachia simu yake, mama yuko mbali. Kwa kuja kumtafuta mama mpaka anakuja analeta dawa, mtoto ushacheleweshwa dawa, amefanya nini? Amefariki. Alipofariki ndio babangu analia, mjukuu wangu wa kiume peke yake. Sijui nini na nini, anaanza kununua jeneza zuri. Huo ni unafiki. Umeelewa? Nimejifunza pia kwa mamangu. Mamangu mimi ameumwa mwaka jana mwezi wa 10. Kaumwa, unawapigia ndugu, anakuja pale ndugu, anakuja tu analewa, wengine ndo anazurura, hamna anayehangaika. Wakajua sio atapona, amefariki, ndugu kia pale mtu anakuja lozi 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 lozi. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo binadamu tunaishi unafiki, umeelewa? Mimi hata kila tulia kwa viongozi wa CCM walivyokuwa wanatoa lambilambi kwa mamangu, wanampa bibi yangu, wanampa sijui ndugu yangu gani, wanampa baba, nilikuwa na mind. Kwa nini wanawapa watu ambao walikuwa hawajamthamini mama, umeelewa? Kwa hiyo tujifunze kusaminiana. Mtu unaumwa, mimi sasa nishajikatia tamaa. Mfano mimi ndo sina ndugu. Sababu siku alivyomzika mamangu, ndugu wote walijitenga. Kwa hiyo nishajikatia tamaa kwamba hata mimi ndio maana ninapopambanaga naekaga akiba yangu kwamba nikiumwa nitajitibia. Wasanii siwategemei, na tangazia matangazo yao siwategemei, sitegemei kusimama kwenye media nikasema sijui nisaidieni. Najua hakuna msaada. Kwa hiyo kila mtu ajifunze. Hao wasanii wanakulaga starehe, mimi nawashangaga. Unapata hela unakula bata. Unaumwa utaomba msaada. Unapata hela unataka ushindane na mtu kanunue sijui iPhone macho matatu. Unaumwa utasimama kwenye media, wajifunze kuwekeza pesa zao. Kuna leo na kesho. Unaumwa usisimame mbele ya media msaada. Kuna wengine anabati atasaidiwa, mwenzangu na mimi unakaushiwa mpaka unakauka.
Milulu bana, niseme pole sana kwa msiba, lakini yote kazi ya Mungu, anasema haina makosa. Poleni sana.
Asante.